Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaipeleka Rwanda mahakamani na hivyo Mahakama ya Afrika kuahidi kuishughulikia Rwanda ipasavyo. Ituri. Watu wanne wauliwa maeneo ya Djugu na waasi. Kinshasa. Jaribio la wafungwa katika gereza ya Makala yasababisha makumi na wengine makumi kujeruhiwa na wengine pia kupoteza maisha baada ya kujaribu kukimbia ndani ya jela hiyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na moja kwa moja tuanzie ndani ya jiji la Kinshasa ambako mapema hivi kumetokea sintofahamu baada ya risasi kadha wa kadha kulia, ikiwa ni saa za usiku kuamkia tarehe 2 za mwezi huu wa 9 2024, ambako risasi zimesikika zikindirima na hivyo wananchi kuwa katika wasiwasi na kujiuliza ni kitu gani ambacho kiko kinaendelea. Ni kwamba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 2 za mwezi wa 9 2024 kumesikika mingurumo mikubwa ya risasi na hivyo kuweza kupelekea wasiwasi ndani ya maeneo yote ya jiji la Kinshasa, na hivyo watu wengi kujiuliza ni kitu gani ambacho kiko kinatokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana ndani ya jiji la Kinshasa, baada ya kuweza kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na pia waziri anayehusika na waziri na msemaji wa serikali, pia waziri wa habari Bwana Patrick Muyaya kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba hali imekuwa safi na vikosi vimeweza kufika sehemu na kuweza kutuliza amani. Ni kwamba wafungwa kadhaa ambao wamejaribu kutoroka katika jela ya Makala wameweza kupigwa risasi na wengi wao kufa na wengine kujeruhiwa, na hivyo kufanya hali kidogo kuwa imetulia, vinasema vyanzo vyetu kutoka jijini Kinshasa. Habari ambazo zinatoka ndani ya jela hizo ni kwamba milango ilikuwa imefunguliwa baadhi ya milango, na hivyo kuweza kupelekea baadhi ya wafungwa kuanza kutoroka, lakini ikiwa ni bado haijajulikana haswa kwa nini milango ya jela hiyo ilikuwa iko wazi na kwa nini ili kuweza kuwatorosha baadhi ya wafungwa. Na itakumbuka tu kwamba ndani ya jela hilo kuna wafungwa wa design mbalimbali, wakiwemo pia wafungwa wa kisiasa na wale ambao wanaungana mkono na M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo ya Bwana Corneille Nangaa. Habari zingine zinazungumzia kuhusiana na kifo cha Jean-Marc Kabund ndani ya gereza hilo na pia kupotea kwa Mwangachuchu ndani ya gereza hilo, lakini bado vidhibitisho havijawa kamili. Tutawaleteni habari hizi kwa uchambuzi zaidi baada ya kuwa tumepata taarifa za kutosha kutoka ndani ya gereza hilo la Makala. Hii ni Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuingie ndani ya Ituri ambako watu wanne wanasadikika kuuliwa na hivyo kupoteza maisha yao baada ya waasi wa ADF NALU tena kurudi na kuanza kuua watu pasipokuwa na hatia. Yanazungumza hivyo mashirika ya kiraia kutoka ndani ya Ituri. Ni kwamba Ituri watu wanne wauliwa katika mashambulio ya waasi maeneo ya Djugu. Mashambulizi mengine yameweza kutokea maeneo ya Djugu yakiwahusisha wanamgambo wa Coopérative pour le Développement du Congo Codeco ambao yameweza kutokea hiyo tarehe 28 za mwezi wa 8 2024 maeneo ya Balabala katika kijiji kinachopatikana kusini ndani ya kitongoji cha Mongbwalu katika sekta ya Banyali Kilo ndani ya tarafa la Djugu. Kulingana na mkuu wa Bukuma Dit, kulingana na kiongozi anapatikana maeneo ya Bukuma, ameweza kuzungumza kwamba mauaji hayo ya watu wanne ambao wameweza kupoteza maisha yameweza kutekelezwa na wanamgambo wa Codeco, na hivyo kuweza kuwaalika raia wa maeneo hayo kuweza kuwa makini na kuweza kujilinda dhidi ya mashambulizi yanayofanyika mara kwa mara na wanamgambo hao ambao ni makatili na wanaua raia pasipokuwa na hatia. Watu wanne wameweza kuuliwa na wanamgambo wa Codeco maeneo ya Balabala pembeni na Poipo ndani ya shamba ambalo lipo maeneo ya kusini mwa Mongbwalu, ameweza kuongea kiongozi huyo wa maeneo hayo, na hivyo kuweza kuitaka serikali kufanya iwezekanavyo ili waweze kuwadhibiti wahalifu hawa wa Codeco, maana imekuwa sio mara ya kwanza wala mara ya pili, na wamekuwa wakiwaua watu pale wanapojisikia bila kuweza kuiogopa serikali, na hivyo wananchi kuishi katika wakati mgumu maeneo ya Djugu huko mkoani Ituri. Hali kama hii pia imeweza kutokea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ituri. Ukiachana na Codeco, pia ADF NALU na wao pia wamekuwa wakifanya mauaji ya mara kwa mara ndani ya mkoa huo, na hivyo kuwafanya wananchi kukimbia makazi yao, na wengine pia zaidi kwa wanafunzi kushindwa hata kurudi shuleni, na hivyo kupoteza miula ya miaka bila kwenda shuleni, na hivyo kuweza kurudi nyuma kielimu, anazidi kuongea kiongozi wa maeneo hayo ya Ituri. Hii ni Baraka1 TV. Asante sana baada ya kuweza kusikiza taarifa hizo za kutoka maeneo ya Ituri. Na moja kwa moja tuweze kuchukua taarifa hizi ambazo zinazungumzia jinsi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuipeleka Rwanda katika mahakama ya Afrika ya haki za binadamu, na hivyo Rwanda kuweza kuwekwa katikati na yani kuweza kubananishwa. Ni kwamba hukumu inatarajiwa kuweza kusomwa hadharani kati ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imeweza kuishtaki nchi ya Rwanda katika mahakama ya Afrika inayohusika na haki za binadamu. Hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Kinshasa. Waziri makamu wa sheria Bwana Samuel Mbemba ameweza kuyazungumza hayo na kusema kwamba hali inaonekana kuwa nzuri, maana nchi ya Rwanda ambayo inaisumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewekwa katikati ya vyuma, kwa sababu tumeweza kupeleka malalamiko yetu kwenye mahakama ya haki za binadamu katika mahakama ya Afrika, na hivyo kutuaidia kwamba wataweza kufungua watafungua jalada hili la kuisomea mashtaka ya Rwanda mwezi wa 9 tarehe 16. Ameweza kusisitiza hivyo Bwana Samuel Mbemba, na hivyo kuweza kuwasihi wakongomani wote kuweza kuandika kadiri wawezavyo ili kuweza kuipeleka Rwanda katika mahakama ya uhalifu ya kimataifa ambayo inashughulikia uhalifu wa kivita katika nchi mbalimbali kote duniani, na hivyo kuweza pia kuambia itakuwa ni mfano wa kuigwa, maana wakati Rwanda itaweza kufikishwa katika mahakama ya haki za binadamu Afrika na pia katika ile mahakama ya haki za binadamu inayohusika inayopambana dhidi ya uhalifu wa kivita, itakuwa ni somo kwa serikali ya Kigali na pia hata serikali zingine ambazo zinajaribu kuivamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiendelea kuzungumza hivyo, na ameweza kuwataka wananchi wazidi kuwa kwa pamoja kuungana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia Ya Kongo ili kuhakikisha kwamba Rwanda inapata cha mtemakuni. Hii itakuwa sio mara ya kwanza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kupeleka malalamiko yake katika mahakama ya Afrika na pia mahakama ya dunia, lakini hakuna ambacho kiko kinafanyika isipokuwa tu wanazungumza na hakuna mipangilio yoyote ambayo inakamatika dhidi ya Rwanda, ikiwemo kupewa vikwazo na nchi mbalimbali kama vile Marekani, Ufaransa, Uingereza na hata nchi zingine ambazo zinapatikana huko maeneo ya Europe. Lakini imekuwa ni sawa na kumwagia maji kwenye mgongo wa bata. Serikali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahitajika kuweza kuimarisha ulinzi wake na hivyo kuweza kuiami jeshi lake ili waweze kuwa na uwezo mzuri wa kupambana na waasi wa M23 na pia kuweza kupambana na majeshi ya Rwanda ambayo yanaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuondoka vile wanavyotaka wao na kuzidi kupora mali ya nchi hiyo. Hii ni Baraka1 TV. Asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa hii hapa ambayo umeweza kusikiliza asubuhi hii ya leo, ikiwa ni tarehe 3 za mwezi wa 9 2024. Tuungane tena wakati mwingine. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.